Kupata ugeni mkubwa ni wa kibiashara na kiserikali kutoka Misri, Egypt. Tulikuwa na naibu waziri wa michezo, tulikuwa na balozi wa Misri nchini na kundi kubwa la wafanyabiashara wakiongozwa na kampuni kubwa ya michezo inaitwa Makasa Sports ambayo inazalisha vitu vingi sana vya michezo zikiwemo nyasi bandia. Wanatamani sana sana wakawa na uhusiano wa karibu na Tanzania katika biashara hiyo. Lakini si hivyo tu, nadhani wamesikia mahali kwamba tumepania sana kuanzisha Sports and Arts Arena hapa nchini, na kuna kamati ambayo nimeunda, nimesema kuanzia mwezi Machi nataka kuona tunaanza kabisa hatua za ujenzi huo. Wako tayari kushirikiana na serikali kujenga sports complex kama hizo, na sio Dar es Salaam tu, wanataka Dodoma pia, Arusha, Mwanza, Mbeya na maeneo mengine kama 7. Wana uwezo huo. Wanadhani baadhi ya viwanda vyao vya kutengenezea bidhaa mbalimbali za michezo wanaweza kuvileta Tanzania, ambako wanaamini kabisa kutokana na jinsi tulivyokaa kijiografia tunaweza tukafanya biashara kubwa sana kwa ajili ya nchi zingine ambazo zinategemea sana bandari ya Dar es Salaam, na kwamba zinatuzunguka. Kwa hiyo tulikuwa na mkutano mzuri sana, nimewaambia kwamba kwa kweli pendekezo lao la kushirikiana na sisi katika ujenzi wa viwanja kama hivyo vya ndani na vile vile viwanja vya mazoezi, vile vile kutawanya nyasi bandia kwenye viwanja mbalimbali hapa nchini, nimelikubali kwa 100%. Ni swala tu sisi kujipanga wa Tanzania tuweze kufanya maamuzi haraka haraka tuweze kufaidi vitu mapema iwezekanavyo. Tutakuwa na mkataba ambao kwa kweli nafikiri tutaufanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo, kwa kufuata kabisa maelekezo ya serikali na taratibu tulizonazo. Nimemwagiza mkurugenzi wa maendeleo ya michezo afufue ile kamati ambayo, sio kufufua kweli, aiite ile kamati ambayo tumeipa kazi ya ujenzi wa Sports Arena, wakae chini wasikilize sasa hii ofa mpya kutoka Misri, kama tunaweza nayo tukakaa nao wale wenzetu wakabadilisha baadhi ya vitu ili viendane na mahitaji ya sisi wa Tanzania.